Qala Ibn al-Jawzi, amesema mwanachuoni Ibn al-Jawzi, wa'lam, fahamu na ujue ewe mwanadamu, anna tariqa almusilata ila alhaqi subhanahu, hakika njia ambayo ni ya kweli na ya haki ambayo itakufikisha kwa Allah jalla fi ula, laysat mimma yuqta'u bil aqdami, siyo njia ambayo kwamba wanadamu watatembea kwa miguu yao. Njia ya kumwelekea Allah jalla fi ula, njia ambayo kwamba ni ya haki, njia ambayo kwamba anayoiridhia Allah jalla fi ula, njia hii watu hawaendi kwa kutumia miguu yao. Wa innama yuqta'u bilqulubi, hakika si vinginevyo njia hiyo ya kumwendea Allah jalla fi ula, watu wanamuendea Allah jalla fi ula kwa kupitia hizi nyoyo zao ambazo wamezibeba katika mili yao. Washahawatu alajilatu, na yale matamanio ya haraka, yale matamanio ambayo mwanadamu anayaendea mbio katika huu ulimwengu, yawe ni matamanio mabaya au matamanio mazuri. Quta'u tariqi, mfano wake ni kama mfano wa yule jambazi ambaye kwamba amesimama barabarani, unapopita anakupora na kukunyang'anya kila kitu, safari yako inakuwa imeishia hapo. Nini maana ya maneno haya? Ikhwata liimani, ndugu zangu katika imani, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo inatupeleka kwake ni njia ambayo inahitaji matendo yaliyokuwa mazuri, ni njia ambayo inahitaji moyo wa mwanadamu uwe safi, nyoyo za wanadamu ziwe zinamkubali Allah jalla fi'ala. Tutakapofanya hivi, tutambue ya kwamba njia hii itakuwa ni salama na itatufikisha kwa Allah jalla fi'ala. Lakini lau mathalan nyoyo hizi za wanadamu zikaamua kufata matamanio ya ulimwengu, zikaamua kufata starehe za dunia, mfano wake ni kama mfano wa yule jambazi ambaye aliyekuvamia barabarani akakupokonya kila kitu chako, akaweza kukuzuia usiende na safari yako. Basi vile vile matamanio yako yanapokupeleka kwenye njia chafu na njia mbaya, yanakuzuia wewe usiende ukiwa salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie maneno haya kwenye kitabu Saidul Khatiri Libni al-Jawzi, ukurasa 367.